Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze mawili matatu ambayo yameweza kujiri kwa wakati huu. E bwana, ni kutonye tu bado mwanzo mwanzo kabisa kwamba hii ni habari njema kwa wale watu wote ambao wanapenda mziki, au sio?
Yeah, mziki mzuri.
Ya wale watu wote ambao wanapenda mziki mzuri, basi hii ni habari njema kabisa kwenu kwa sababu imeweza kutufikia hivi punde na sisi tukaona tuje tukusanue ikiwa bado ya moto moto kabisa. Kwa wewe mgeni ambaye hujajiunga bado na familia 2gether Online, basi fanya kusubscribe kwa kubonyeza button neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea punde tu utakapobonyeza neno subscribe, ibonyeza na yenyewe ili ujihakikishie kwa mtu wa kwanza kujipatia update mbalimbali ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, Nandy pamoja na Harmonize Kichuma wameweza wanaita kichuma, kichupa, ngoma, wimbo, mziki zote, au sio?
Yeah. Ya hatari sana. Kila kitu.
By the way ni kwamba watu hawa walikuwa wametuahidi toka muda mrefu sana.
Ya, ni kama wiki mbili hivi.
Kama wiki mbili zilizopita.
Ya kweli.
Na mimi nakumbuka siku ile nilikulalamikia kwamba Harmonize bwana yeye ni muongo, yeye ni muongo kwa sababu
Kwamba anadi za uongo. Lakini mimi nikakwambia bana jamaa, mimi na mimi atatimiza kila kitu. Ya naona saa ile moja moja ameanza kutimiza.
moja moja anaanza kutimiza, au sio?
Anaanza kutimiza kweli.
By the way ni kwamba leo hii bwana, kichupa ambacho watu wengi walikuwa wanakisubiria kwa hamu, kwa sababu tunajua Nandy ni mkali, Harmonize ni mkali. Baada ya wao kutangaza kuna wimbo, watu wakasema he, itakuwaje hapo katikati hapo?
Itakuwaje sasa?
Si unajua zile ya Harmonize wanasema watu kwamba ndo msanii ambaye akitoka Diamond anafuata.
Kwa bonge la ngoma. Ya kwa watu
Kwa hilo hatuna haja kubisha kibongobongo, unajua zile
hakuna kubishana kwamba hamna, hapana. Unajua number does not lie wanasema.
yeah.
Kwa namba idanganye, sababu ukiangalia hata views alionao ni yeye ni wa pili.
Yeah. Yeye ndo wa pili, au sio?
Labda kwa wasanii, ila kwa miadi yao yeye miadi yao tumweke kwa wasanii tu.
Yeah, kwa wasanii yeah. Yaani tunaongelea kwa wasanii. Yeah, kwa wasanii Harmonize bwana ni wa pili kwenye issue ya views ambapo Diamond Platnumz ameweza kufikisha bilioni 1.
Bilioni 1.
Harmonize ana milioni 300.
Yeah. 300 ya kama 94.
Unaona zile. So Harmonize ni moja kati ya wasanii wakubwa, Nandy vile vile ni msanii wa kwanza wa kike.
Wa kike.
Kibongobongo hapa hivi.
Anafanya vizuri sana.
Vanessa ameshatekwa na mapenzi.
Vanessa bana simuelewi sasa hivi.
Yeah, ameshatekwa na mapenzi yule.
Kaamua si hata anasingizia lockdown si ni nini hiyo. Kwa yupo USA anakula bata na mshikaji wake.
Yeah. Anakula bata na Rotimi huko.
Yeah.
So Nandy ameshikilia hiyo namba moja na melody zao bwana design kama zimeendana, kwa sababu by the way ni kwamba audio imeshatoka na sasa hivi tunakuja kukusanua kwamba wimbo jina la wimbo kwanza linaitwa Wacha Wacha Lizame.
Yeah, sana. Wacha Lizame.
Wacha Lizame.
Wacha Lizame.
Unajua ni nini? Lakini leo pia alikuwa live Alikuwa live, alikuwa kwenye kituo kimoja cha redio, alikuwa anafanya interview.
Alikuwa live. Yeah, alikuwa EFM.
Unaona? So alikuwa pia live kwenye ukurasa wake wa Instagram na kichupa kimepigwa pale. Audio itapandishwa soon kwa sababu amedai kwamba baada tu ya pale audio itapanda, na maybe tunavyozungumza hivi tayari audio imeshapanda YouTube, au sio?
Yeah. Kwa YouTube. Kwa mshaingia. Yeah, kweli.
Ya, ngoma inaitwa Wacha Lizame na ndani ya mistari ndani ya huo wimbo kuna mistari ambazo nimeweza kuzimeza.
Yeah. Yeah, Harmonize bana kanishtua.
Harmonize kanishtua hata mimi bwana.
Kanishtua.
Amesema kila mimi ninapokuona
Yaani tembo akikuona si ila
yani anasimamisha, sasa ametamka kabisa neno lenyewe.
sasa pale yule bana sijaelewa BASATA atafanyeje.
Ametamka neno lenyewe.
BASATA anaweza kumfikiria.
Lakini sio tusi. Sio tusi kwa sababu mwanaume kusimamisha, alafu nadhani wakubwa mnakuwa mnaelewa maana kamili, yani nikisema mwanaume kusimamisha nanili, sasa tamka ile nani tamka kama ambavyo age kama ambavyo age natamkwa, au sio?
Ya sio tu. Kama ilivyo sasa.
So Harmonize bwana anasema kila nitakapomuona Nandy ni wimbo, lakini jamani ni wimbo. Na Harmonize anadai kwamba kila atakapomuona Nandy basi yeye mwili wake wote unajawa na simanzi, unajawa na ni kama vile umepigwa shoti ya umeme, unajua?
Ya, na anapata mzuka fulani hivi.
Ni kama vile amepigwa shoti na umeme. Nandy naye anasema kwamba bwana hebu tuliza mzuka. Sasa hivi bado jua linawaka, wacha lizame.
Mimi nipo. Acha lizame.
Nadhani sasa watakuwa wameshaelewa maana ya wimbo Wacha Lizame.
Ni hatari. Washaelewa. Kweli.
Wacha Lizame maana yake ni kwamba Nandy ameitwa na Harmonize aende ghetto.
Yeah.
Harmonize
Mwambia bana mimi bana nikisikia tu yani mimi mambo yanaharibika huku chini.
Akapunguza na nili. So anaitwa na Harmonize aende ghetto, akapunguze mishe fulani hivi, lakini Nandy anamwambia kwamba bwana tulia, wacha
Tuliza, wacha lizame.
Wacha lizame.
Mimi sifanyagi mchana bana.
Nandy Ndio maana Nandy anasema kwamba wimbo ni special kwa wale wakina dada ambao kidogo wanasubiri ngoma nali za usiku, na vile vile wanaume pia.
Wacha lizame. Wanapenda mambo ya usiku.
Unajua kuna wanaume ambao hawawezi wakananiliwi mchana, au sio?
Mchana.
Ya watu wanapenda usiku, na hata usiku unakuta lazima taa.
Ya, kweli.
Yani hamna kuonana, ni giza giza yani.
Isionekane, yani giza giza. Yaani unamruhusu shetani aingie.
Ni milio tu.
Na maana ukiacha taa zinawaka, malaika ndio wanakuwa wametawala pale.
La, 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 la.
Sasa ukishazima umeruhusu ibilisi aingie sasa. Ufanye maovu.
Kwamba unamruhusu ibilisi aingie.
Aingie afanye maovu. Kwa bana ni bonge la ngoma.
Ya, bonge la wimbo, melody kali, nimependa. By the way, producer ambaye amefanya hii ngoma ni Kimambo. Huyu Kimambo. Unajua zile. Na wimbo umeandikwa na Jay Melody pamoja na Logic. Unajua Jay Melody waga ni msanii ambaye ndo aliyetunga ule wimbo wa Nandy pia, ambao unaitwa Ya, ule wimbo maarufu sana ule Nandy ule mtwago ule ambao video yake ni kama vile Kivuruge, ya Kivuruge.
Wa Nandy, Nyimbo nyingi sana za Nandy na Nandy. Kivuruge, Okay.
Ya Kivuruge huo ambao video yake amebeba yale shangazi nani?
Ya, sure.
Au sio?
Ya,
Ya, ndo huo ko huyu jamaa, kwa kupitia huo wimbo Nandy alionekana kumshukuru sana.
Sasa sijaelewa aliandika wimbo written by Sasa huyu jamaa atakuwa ameandika wimbo wote au ameandika tu sehemu ya Nandy?
Na leo hii pia amemwandikia tena ngoma inaitwa Acha Lizame. Acha Lizame. Atakuwa ameandika na Harmonize sidhani kama anaweza kaandikiwa wimbo, au sio?
Au Sababu anajikubali tembo kama tembo, na mtu.
Ya, tembo kama tembo tena aandikiwe tena.
Hapana, make sense.
Maana anakuwa sisimizi.
Anakuwa anaonekana wa ajabu sana. Kwa mimi na mimi Harmonize kaandika sehemu yake, Nandy naye kaandika sehemu yake.
Akaandikiwa sehemu yake.
Yeah, kweli.
Maana yake ni kwamba melody nzima. Yani yeye labda alichoambiwa Harmonize ni kwamba wimbo unahusu kitu fulani. Labda ni mtu kwenda ghetto, na anasema wacha lizame.
Anatoa idea, yani, anatoa idea nzima.
Anatoa idea yani kwa Harmonize, alafu Harmonize anaingia kwake studio, anatunga wimbo, alafu ananani, au sio?
Anafanya kazi yake. Anakuja anamsikiliza, sema ngoma ishakubalika.
Harmonize bwana hawezi kutungiwa, akitungiwa ni aibu.
Hawezi akatungiwa. Ni aibu sana.
Unajua? Lakini nilishagawahi kusikia zamani wanasema kwamba ukimshirikisha mtu unakuwa na mistari zako.
Yeah, itakuwa unampatia.
Unampatia, kama anarekebisha, lakini lazima uwe nazo.
Sawa. Ya, yani Uwepo hivi sawa, ikiwezekana kama anaweza kutunga, anatunga.
Lazima wimbo uwe full.
Lakini mara nyingi sana kama mtu ameshaandika wimbo asema kuna kushauriwa, akasema oh, hii na ina ni verse, kwa nini usimweke fulani? Kwa nini usiweke msanii fulani? Umeona? Kwa hiyo kama mweke Harmonize au mweke Lava Lava, unaona? Kwa hiyo yeye ndo yani ile verse kwa sasa Lava Lava na verse yangu hapo utakuja ujue ucheki usikilize. Uimbe, ujaribu kuimba, kama itakuwa fresh utapendezwa, fanya kazi. Unaona? Kwa hiyo ni kitu kama kile. Kwa akifika kiimba akakuta ina sound akasema kwa nini hapa nisiongezee kitu fulani?
Kweli.
Unaona?
Kweli.
Basi ongezea sasa kitu kama vile. Lakini huenda kweli inaweza kuwa wimbo kaandika mshikaji wote, alafu Harmonize akawa amepewa.
Okay.
Au naye Harmonize kaandika kipande chake, Nandy akawa ameandikiwa. Kwa kuna mawili.
Hivi wimbo si wa Nandy?
Wa Nandy, wa Nandy.
Ni Nandy featuring Harmonize, au sio?
Yeah.
Ya African Princess.
African
Ngoma hii ni kali bwana.
Sana, Wimbo mzuri sana.
Nimeipenda sana. Nimeipenda na video mapicha picha tu yale inaonekana kabisa kwamba ngoma ni kali.
Nasubiri video yake itoke. Tuyaone. Itakuwa ni hatari sana.
Mapicha picha tu yale.
Mapicha tu kwanza alivyo kwanza kwa kama binafsi ana roho ndogo. Anaweza akakabana mashati na Harmonize.
Ni kama tu ambavyo ilikuwa kwa Ommy Dimpoz.
Kwa Ommy Dimpoz ilivyokuwa, yani binafsi kidogo atoe machozi.
Ile tango ile.
Alilia.
Nilimwona Idris Sultani alimchora Billnass alafu akamweka kwenye kamti hivi design kama anachungulia.
Anachungulia wimbo anavyoshikwa Nandy.
Anachungulia Nandy anavyoshikashikwa na Ommy Dimpoz.
Alafu Nandy anampenda sana mshikaji wake.
Anampenda sana. Hata leo sasa umemsikia anaongea.
Anasema kwamba Billnass ni mpole kama babangu. Kwa maana yake yani ukianza mwanamke Anaongea kwenye media kwamba unajua yani Wewe ni mpole kama babangu.
Ukiona mtu anakufananisha na babake. wewe unafanana na babake.
Hatari sana. Bonge la heshima.
Yaani ulipo kwanza unaagiza na soda.
Unakunywa Pepsi.
Hebu nipe Pepsi hapo.
Mirinda ya moto.
Ya moto. Na nikimaliza hii nipe ya baridi pia.
Alafu Naomba tu.
Kuna nini? Wewe nipe tu, wewe nipe.
Nipe vinywaji vyote vya baridi.
Ongeza sauti kidogo, ongeza sauti ya redio.
Ni hatari sana. Mapenzi ya misala inaambiwa.
Ya. Bwana, sisi ni hicho tu tulichokuja kukusanua. Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa 2gether, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tutapita nazo daily.